Nataka kuzungumzia about kingdom of God, ufalme wa Mungu. Ambia jirani ufalme wa Mungu. Tuanzie hapo 26 utupeleke mpaka 32, utakuwa umetubariki.
Marko mlango wa 4 kuanzia mstari wa 26 mpaka 32.
Ndiyo.
Akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Ndiyo.
Mfano wa punje na haradali. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuuite katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Na kuna stages tatu hapo nataka tusipitie, ambazo unahitaji uelewe kwamba Mungu ana tazamio kubwa kwa maisha yako uliyookoka, ili aone vile utafanya katika neema ya stage hizi tatu. Haleluya. Unapookoka ni mbegu ya Mungu imepandwa. Wewe ndiwe shamba ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na Mungu atakaa akiangalia usiku na mchana ili aone mazao kama atayapata. Mimi ni mkulima, na mimi na mke wangu huwa tunalima mahindi na maharagwe, lakini huwa tunaajiri watu wa kufanya hivyo, na huwa tunaenda kutazama vile shamba inafanya. Tunapata saa zingine kuna kwekwe, tunaweka watu wanapandilia. Tunapata saa zingine kuna ugonjwa, tunaweka dawa zinapigwa kwa mimea, na wakati mwingine tunapata zinahitaji rutuba na tunatafuta manyua na tunaweka, na tunakuanga pale tukiangalia, na tunapoona challenge yoyote katika mimea yetu huwa tunajitolea kugharamia hiyo challenge until tupate mazao. Kama sasa tuko tayari kwenda kuvuna mahindi, na juzi hivi majuzi tulivuna maharagwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Yesu anapeana mfano wa ufalme wa Mungu kama vile mbegu na mpanzi anavyopanda na kungojea. Neno la Mungu linapotufikia na tunapolipokea na kuokoka, hicho ni chanzo cha safari mpya yetu na Roho wa Mungu, ili tuweze kufanywa vile mkulima ambaye ni Mungu Baba alikusudia kufanya. Na jambo ninalotaka kukuambia ni kwamba Mungu Baba ana makusudio katika maisha yako. Mungu hajafurahi tu na kuokoka kwako na akafika hapo. Kuna kitu anatazamia. Ambia jirani, kuna kitu Mungu anatazamia kwako. Na ni muhimu ufahamu kwamba hicho kiliwekwa ambacho ni neno la Mungu ni mbegu. Na Mungu anatazamia usiku na mchana aone hiyo mbegu imemea. Hiyo mbegu kumea ni kupata imani. Bwana Yesu ainuliwe. Na Mungu anatazamia akiona makwekwe anayashughulikia. Akiona unahitaji rutuba anakushughulikia. Hivi sasa tumekutana, hatujafanya mkutano huu sababu tumeokoka.
Tumefanya mkutano huu sababu tunahitaji Mungu atupandilie. Kuna wale wamekuja wako na makwekwe, na naomba unielewe vizuri, na kuna wale wamekuja ambao wako na disease. Ile mmea Mungu alipanda uko na disease, Mungu anataka kuupandilia. Jina la Bwana liinuliwe. Na kuna wale wamekuja ambao already hiyo shamba imeatakiwa. And we need God to rescue. Tunahitaji Mungu akomboe ile shamba.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna wale wamekuja ambao wanahitaji rutuba, na Mungu leo anaenda kuamurisha neema ya kumwaga rutuba kwenye hiyo mmea, ili Mungu anachotazamia kukua kwako aone umekua.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Wakati tulikuwa hapa kwa Bible study, tulikuwa tunajifunza vile Mungu anafanya kazi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Na kupitia Roho Mtakatifu ndivyo Mungu anasababisha kukua kwako. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na sasa hivi ninakufunza jinsi Mungu ako na tamaa kubwa ya kuona mmea ulio ndani yako ambao ni Injili ya Yesu Kristo ukienea.
Amina.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ningetaka kukufunza kitu hapa. Kuna watu wengi sana sababu ameokoka leo, anatarajia kubarikiwa leo ama kubarikiwa kesho. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nitakupea mfano kwa mpanzi ambaye mpanzi amepanda mahindi leo. Kule kwetu Central tunatumia miezi 3. Huwezi kuja next week utake kufunja mahindi ukachome. Haiwezekani. Sababu tulipanda ndio tumemea, tuko pale, tuko na wimbili. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna process kubwa itafanyika. Sikitokea hapo tunapandilia. Kuna mahali inapiga, inafika, tunapiga ile ndawa ya fertilizer ya majani. Unaona? Sina panda panda. Kuna kupandilia mara ya pili. Haleluya. Kuna wakati sinapatwa na mdudu huwa anakula matawi. Na tunanunua dawa, tunakuja tunapiga ile mdudu anakufa. Kitambo hiyo mahindi ianze kuwa na masao, ambapo ikianza kuwa na masao hata utaona imeanza kuwa na masao. Na sio sababu imeanza kuwa na masao ufunje. Ndani haina kitu, imetayarisha masao. Bwana Yesu ainuliwe. Tunachukuanga tena another 1 month tangu ilipotoa kemira. Wakikuyu wako na shida ya kuhubiri, lakini Mungu anapenda kuwatumia. Haleluya. Na inachukua tena another 1 month ya kuweka ile chakula ndani. Sasa hivi vile tumekaa hivi, kuna wale ambao ndio kambegu kanachipuka kana matawi mawili. Kuna mwingine ako sehemu ya kupandiliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mwingine ako sehemu ya kuongezwa rutuba. Haleluya. Kuna mwingine ako ameshikwa na kegunyo. Sasa anahitaji Mungu apige hiyo dawa ya kegunyo. Haleluya.
Amen.
Inaitangwa aje hiyo dawa? Ni kama ninasahau vile inaitangwa. Bwana Yesu ainuliwe. Anahitaji ipigwe hiyo dawa ili ile mmea isafike. Na ndio sababu tulifanya hii mkutano. Na tangu asubuhi tulipokuja kwa hii mkutano, hizo kazi zote zimekuwa zikiendelea, lakini zinafanyika kwa njia ya kiungu. Asifanyiki kwa uwezo wa kibinadamu, inafanyika kwa uwezo wa kiungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko hapa. Na mkutano wa Baba ulipoanza, Roho aliamrishwa kuanza kazi. Na hapa tunapoenda kumaliza ibada, kuna mtu atakuwa na ushuhuda. Niliingia mlango ile nikiumwa na sasa siumwi. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni shamba ambayo ilikuwa attacked. Na Roho amepiga vita hiyo na kung'oa ile attacking, na ameacha shamba la Mungu liwe safi ili kile kimepandwa kiendelee kumea. Na kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ufahamu kwamba there is a second phase where God is expecting you. Hiyo kisungu imekuwa mingi.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Uzuri wa Kikuyu anajua kuongea Kikuyu, Kisungu. Na haleluya. Yesu pokea sifa, heshima na utukufu. Mungu ana mahali ambapo amekungoja, anataka ufike. Na hapo bado amekungoja, sio mwisho wa pahali ambapo unahitajiwa kufika. Halo? Ni section tu. Na Mungu anataka kuona umegrow, umekomaa kutoka matawi mawili mpaka kimo cha futi 4, ili ujiandae kutoa mwevuka. Sasa hiyo ni Kiswahili, Mungu wangu. Haleluya. Lakini munaelewa. Bwana Yesu ainuliwe. Mujitayarishe kutoa mwevuka. Hata pastor akiwa hapa anaweza kutabasamu na kuelewa ni akina nani wako around the corner ya baraka. There is a way we are supposed to grow day after day.
Oh, yes.
Hiyo ni Kisungu. Kuna vile tunastahili kugrow ama kukomaa siku baada ya siku. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ana tazamio kubwa sana ya mimi na wewe kukua. Kutoka utukufu huu tunaenda utukufu huu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hatujakuja kanisa kushangilia tu, hatujakuja tu hapa mkutano, hatuko hapa tu kwa sababu ya kujenga kanisa. Tuko hapa sababu tunamhitaji Mungu na tunahitaji kumjua Mungu zaidi, na tunatoka kwenye utukufu huu wa ufahamu tuende utukufu huu wa ufahamu. Na Mungu kuna mahali ametungoja tufike, na tukifika hapo anatuonesha ni nini la pili kufanya. Hey! Bado hatujafika, ni sehemu tumefika, ni area tumefika ambayo Mungu alikusudia tufike, lakini tukifika hapo kuna mwanzo mpya wa safari ya pili ya maeneo mengine. Tunapofika maeneo ya kuaminiwa, maeneo ya kwamba unaweza kushika kitu na useme hii ni Mungu, ni sehemu umetembea na Mungu hatua kwa hatua kwa hatua. Lazima ukubalie Mungu akukanyangishe kutoka hatua kwa hatua kwa hatua, ili uweze kufika kimo cha kubeba mazao ambayo Mungu anatarajia. Hallelujah. And we need to be careful. Tunahitaji tuwe makini. Unajua ya mshangao ni hii. Are you ready?
Yes.
Ya mshangao ni hii. Mshangao ni hii. Kimo cha Otesia, our charity, sio kimo cha our treasurer Nancy Wamushi. Hawako kimo kimoja. Sizungumzi hii mambo ya mwili, mimi niko ndani. Bwana Yesu ainuliwe. Na naomba Mungu akupe kunielewa. Hawako kimo kimoja. Wanaketi pamoja kwa kiti kimoja, wana nafasi karibu ifanane, na wamesaliwa na kulelewa sehemu moja, lakini hawako kimo kimoja kiroho. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukweli ni kwamba kuna mmoja ako na kimo kikubwa kuliko ule mwingine, lakini uzuri ni kwamba Mungu agari anatarajia huwa ako na kimo kizuri kidogo afike kwa hii next stage. Na Mungu ana gari anatamani huyu ako na kimo kikubwa aende sehemu ya tatu. Haleluya. Kuna matarajio ya Mungu katika kila ibada unayoshiriki. Na ni vizuri upate ufahamu huo ukiomba Mungu namwambia, nimeenda kanisani, naomba ibada ya leo initoe kwenye maeneo na iniingize kwenye maeneo. So pigie Yesu makofi. Haleluya. We need to be very careful that we may not worship in vain. Oh, hiyo ni Kisungu. Tunahitaji kuwa makini sana, ndiposa tuache kuabudu Mungu kwa bure. Sema, sitaabudu kwa bure. Sitatoa pesa zangu madhabahuni kwa bure. Sitakaa kwa kiti cha madhabahu kwa bure. Kila wakati nitakuwa nina grow, ninakuwa na kukomaa, nikifuata maeneo ambayo Mungu ameningoja. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Kitu cha ajabu ambacho nataka ushike ni kwamba mahali Mungu ameningoja sio penye anangoja Catherine, sio penye anangoja Beth. Sisi wote tumengojewa maeneo tofauti, na ni vizuri nikuambie hivi sasa tuko kanisani, kila mmoja ako maeneo tofauti na mwingine spiritually. And God is speaking with you now that you may understand, you may grow in mind to understand how you are supposed to allow the Spirit of the Lord to take you to the next station. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Mungu ana matazamio makubwa kwamba umekuja kwa ibada hii. Anaweza kukemea Pastor Peter ikiwa utakuwa tu umekuja ibada ceremony. Mungu hayuko hapa kwa ceremony. Mungu ako hapa akiwa na makusudio makubwa kwa moyo wa mtoto wake, kwamba leo ameingia ana masikio lakini atatoka masikio imeanza kumea, kwamba leo ameingia ana kucha lakini atatoka kucha zimeanza kumea. Mungu ana expect, Mungu ana tarajio ya kukomaa kwako kiroho. Mungu ana tarajio ya kukomaa kwako kimawazo. Mungu ana tarajio ya kutembea na wewe ukiwa na nidhamu ya kutosha, sababu Mungu hawezi tembea na wewe usipokuwa na nidhamu. Lazima tuwe tayari kukomaa kutoka utukufu huu kuingia utukufu mwingine. Na ndio sababu wale walifika Bible study ni watu walihitaji kukomaa. Kuna watu walikuwa hapa around 6, inaanza pesa ngapi? 6 to 9 maombi. Na watu usifikirie tunafanana. Ibada yao na malaika wao alianza kuripoti 6. Na ndio sababu unaona kanisani tuko wote pamoja, tulikula chakula kimoja, lakini baraka zikija siko tofauti kama dunia na mbingu, sababu hatukuchukua session moja. Kujipeana kwako kwa ibada na kujipeana kwako kwa Mungu kuna kusa kilicho ndani yako kwa kiwango kikubwa, na unaweza ukapaa na ukaenea mpaka tukuoneange mbali, Mungu akiwa amekuinua. Kwa nini? Sababu ulijitolea kwa kiwango cha ndani. In the 12 disciples, mitume wote 12, ni mmoja alikubali kuhatarisha maisha yake. Jina lake anaitwa Petero. Alipomuona Yesu akitembea juu ya maji na wakatetemeka wakifikiri ni ghost, alimwambia, ikiwa ni wewe Bwana, na wako baharini katikati, niamuru nije. Jina la Yesu liinuliwe. Yesu akamwambia njoo. Nataka kukujulisha wale 10 walikuwa bado pale. Petro akidhubutu kuingia kwa maji, walikuwa pale wamekaa. Petro akahatarisha maisha yake kwa kumwamini Yesu, akashuka kwa maji, akaanza kutembea kwa maji. Sasa wakati ule kanisa linakuja kuachwa, tunaona wakipingania. Kuna mama alienda kwa Yesu, alikuwa anaitwa mama wa Yakobo na Yohana, akamwambia Yesu, naomba uniruhusu wanangu, mmoja akakae mkono wa kulia na mwingine mkono wa kushoto. Lakini watoto wa huyo mama hawajawahi hatarisha maisha yao. Halo, unajua baraka isikitajwa sisi wote tuwapokeaji na tunainuka na viti, lakini si wote wako kwenye misingi ya kutafuta kubarikiwa. Wengine wanakuja tu, hata leo niende nisikie. Hatukuunganishwa na Mungu kibahati kibaya. Tuliunganishwa na Mungu kupitia sadaka ya mwana wake na makusudi makubwa ya Mungu. Mungu anatarajia kukomaa kwako. Mungu anatarajia kuinuliwa kwako. Mungu anatarajia kuwe na neema kubwa katika maisha yako ya kiroho. Kuna mahali Mungu amekungoja. Ambia jirani, kuna mahali Mungu amekungoja ambapo hajakoja mwingine. This is why I love God. The service God give me is not the same give my wife. No, I'm in a different dimension with God. Like the way my wife is in different dimension with God, God is feeding my wife in a different dimension. Is the way feeding me in a different way. And we need to acknowledge God to each and everyone that God is working hard to build you and to build me, but in a different dimension. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anatumaini kubwa, anatujenga usiku na mchana, na anatulisha chakula tofauti.
Yes.
Ana matumaini matofauti. Mitume 11, hakuna aliyedhubutu kukanyanga maji, ni Petero akakanyanga. Alipokuwa amekaribia Yesu, akakuwa na shaka, akaanza kuzama, akamwambia Yesu, niokoe. Yesu akanyosha mkono akamwokoa. Ni vyema ujaribu imani yako, sababu Yesu ako karibu na wewe na hata kuacha uzame. Afadhali uanze kuzama ukiwa unajaribu kumkaribia, ukijaribu maisha ya imani kuliko kukaa ndele. Haleluya. You need to do something. Ambia jirani, amuka na uanze kufanya kitu kwenye maeneo ya imani. Kuna mahali Mungu amekungoja. Kuna mahali Mungu anakutarajia. Sio hivyo tu ulivyo. Wewe ni mteule na kile umebeba hakuna mwingine kwa nyumba hii amebeba. Wewe umechaguliwa na Mungu na mahali anakungoja hakuna mwingine amengoja hapo. Do you know this is a word of revelation? Kuna watu watafika mbinguni, lakini stages zile zote Mungu aliwangoja ziko empty. Haukupitia hizo stages. Si kama ushaiona mtoto amekomaa tu ana desturi ya wazazi, na wewe umekomaa ukiwa chini ya wazazi. Ukitembea na huyu mtoto anaongeanga mpaka unajificha, sababu anaongea without fearing anyone. Sawa sawa. Na wewe unaona God, watu wakubwa waongeleshangwi, sababu kuna stages ulipitia na ukakuwa trained kwamba kuna kuheshimu watu wakubwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo kwa Mungu hautakomaa bila kupitia hayo maeneo. Either you like it or not. Lazima upige vita kiasi ya kwamba lazima uingie hizo room zote. I wish I could have blackboard here. I could write it to you. I could chora for you what I see in spiritual. Because as I speak with you, I'm taken by the Spirit of the Lord and I can see what I'm telling you. There is a vacant rooms ahead of our life. Kuna maeneo, kuna vyumba viko utupu, ambapo hizo vyumba vimewekwa sehemu ya pili ya maisha ambayo unaenda. Ukiingia hicho chumba unapata upako wa kuanza safari ya sehemu ya pili. Na wokovu wa Mungu sio wa utukufu mmoja. Wokovu wa Mungu unatoka utukufu huu unaingia utukufu huu, unatoka utukufu huu unaingia utukufu huu, until Yesu atakaporudi. Hautakuwa umesimama mahali pamoja. Ambia jirani yako usimzoee Mungu. Kuna mahali unangojewa, kuna maeneo umewekewa sehemu yako ya pili ya kiroho, na unahitaji uachieve hiyo room na uingie hiyo room, na ukifika ushukuru Mungu, na Mungu atakuambia kuna kasafari kapili kakwenda orofa ya pili, na nataka uchukue hii mavazi sababu ndio utavaa ukisafiri safari ya pili. Naongea mambo ya kiroho mpendwa. Naomba Mungu akupe ufunuo. Naomba Mungu akupe kuelewa, sababu this is very important kwa kila Mkristo. Jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo huko Mungu amefurahia, lakini kuna mahali amekungoja. Halo, hapo huko Mungu amefurahia, lakini kuna mahali amekungoja. Usisembee, ufikirie ulifika. Comfort zone. Unajua maroho ya comfort zone inaua Wakristo wangapi kwa mwaka? Comfort zone. Kuzoea Mungu, kuzoea ibada, kuzoea mchungaji, kuzoea kanisa letu, kuzoea Biblia, kuzoea unabii, kuzoea maombi. Do it with a passion. Refuse to be the comfort zone. Nasema kataa kuwa kwa maeneo ya kustareheka. Comfort zone, maeneo ya kustareheka. Yaani Utamani kugrow na utamani kubebwa na mto. Yesu alikasirika akasema, afadhali uwe moto uwake tu ukienda mbinguni kama Enoch, ama upoe uteremke kusimu usalimiane na ibilisi, kuliko kukaa hapa katikati, si moto si baridi, si. Kwa nini Yesu anasema hivyo? Ni kwa sababu hapo uliko amefurahia, lakini kuna mahali pa pili amekungoja. Ndiposa biashara yako ikomae to the next phase, you need to grow spiritually to the next phase. Watu wengi wamejifungia kuendelea sababu wanaignore maisha ya kiroho na wanataka kuachieve maisha ya kimwili. Hakuna wakati Mungu atakuruhusu ufike kiwango cha milioni wakati kiroho uko kiwango cha 50. Sababu utakapofika kiwango cha milioni physical, kiroho ukiwa chini, utaacha Yesu. If you want to grow financially, you need to study how to grow spiritually. Hello? Bwana Yesu ainuliwe. Unajua tuna hii mazoea kama Waafrika kuwa na kitu na tunakizoea. Wewe unajua ni ndoa ngapi zimefunjika sababu ulipoolewa ni wakinyire ni nding'ori. Hauna chochote unafanya cha kukusa hiyo marriage ama cha kuenesha hiyo marriage kwa fisi ya pili. Ulifika na ukatosheka. You lose anything you serve in the combat. Niambie na Kiswahili. Thank you Holy Spirit. Utapoteza chochote unakifanyia kwa mazoea. Utakuja kubaki historia ni kwamba nilikuwa nimemiliki kitu fulani, lakini hauna sababu. Ulipofikishwa hapo ulitulia, ukatosheka na ukaacha kupangilia kwenda sehemu ya pili ya hicho kitu. Kila kitu mwanadamu ako nacho kina sehemu ya pili. Ikiwa maisha yako ina sehemu ya pili, ulikuwa mtoto ukaitwa kijana, sasa unaitwa mwanaume. Ngoja utaitwa baba, kutoka hapo utaitwa muka. If the body is changing with the seasons, what about environment? You need to understand your environment is growing day after day, and you need to study how to grow with your environment. Hallelujah. Thank you, Jesus. Umasikini tulio nayo hatuko nayo sababu Kristo hajalipa gharama. Tuko nayo sababu tumekataa kukomaa kwenye maeneo ya kufunja na kukalia umaskini. Tumechagua kukaa mahali pamoja na kukataa kugrow kiroho, na sasa kifedha hatuwezi grow. Kuna wakati nilienda mlima nikalilia Mungu, ilikuwa 02. Kamuuliza Mungu, ni kwa nini maishani mwangu sijawahi pata pesa zaidi ya 10,000? Mimi nilikuwa nikiwa nimepata pesa mingi ni 10,000, kutoka hapo naanguka. Siku moja kasini kule nilikuwa nafanya kazi, watu walipromotiwa na wakaongezwa mishahara ikafika 23,000, na mimi nikawa tu nimesimamia 9,900. Angalia, yaani najaribu kusukuma tu niingie teni, inacheza cheza, ni kama wanataka kuongeza na ni kama hawataki. Limitation, the power of limitation. Wakati nilienda mlima nikaomba, na Bwana Mungu akaniambia, risk, uchukue mshahara yako. Sasa hiyo nilikuwa nimefikishiwa 10,270. Uchukue mshahara yako yote mwisho wa mwezi uipeleke madhabahuni. Nikachukua mshahara. Sikwambii hivi ndio ufanye. Hapana. I'm not here with that attitude. I know myself and I know where I'm coming and I know where I'm going. I'm being waited by Jesus somewhere. And that room I'm entering is fully equipped. Wait until you will see. I have God in my life. So mimi sikwambii hivi, ni testimony nakuambia vile Mungu alinifanyia.
Nikaenda nikachukua hela zangu, na kukawa kulikuwa na pre-wedding kanisani. Nikasimama kama mgeni mheshimiwa, nikakaa high table na nikapeana ile 10,000 yote. Bwana Yesu ainuliwe. Na maisha yangu ya kifedha ilianza kugrow kutoka hapo. Tukifika 20 006 nilikuwa ninajua milioni inafanana aje. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati huo nilipotoa hiyo 10,000 yote nikariski na nikaanza kustruggle kukopa, lakini moyoni nina furaha sababu kuna kitu kimeanguka na nimeingia maeneo mapya. Bwana Yesu ainuliwe. 80% of life is about sacrifice. Even God, when we were looking for us, ilimake afike mahali a sacrifice their son, only their son, ndio atupate sisi. Bwana Yesu ainuliwe. Na tunahitaji tukomae, tufike mahali pa kufahamu kwamba kusacrifice ni muhimu sana katika maisha yako. Hauwezi toka stage 2 kwenda stage 3. Hata wakati tulipokuwa shuleni, ulitoka darasa hili ukafanyiwa mtihani wa kwenda darasa la pili, haukufushwa tu. Na mpende kufanya mitihani, usije ukakuwa tu darasa la kubwa ile hali kimo chako cha kiroho uko chini sana. Leo hii kuna mtu hapa, Mungu akitenda muujiza ampe milioni 10, wokovu na kanisa zote zimesaulika, na hizo milioni 10 zikiisha na yeye ataisha, mtamzika, kwa sababu ya kuwa amefikisha mipupa ya kuhold milioni 10 physical, because the man is not physical, the man is spiritual. You need to grow spiritual ndiposa uwe na marungo ya physical. Sasa hiyo ni Kiswahili. Bwana Yesu ainuliwe. Lazima uwe na miguu kiroho ndiposa kimwili uwe na miguu inaweza kutembea. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo kuna mahali amekungoja na anakuambia, njoo mwanangu, wacha kwenda kanisa, wacha kuchelewa kanisa, kuja tu mapema, wacha kureduce kutoa sadaka kanisani, njoo, njoo mwanangu, nahitaji hii mambo yote ndiposa ufike mahali niko. Mahali niko ni pazuri sana. Anakuambia njoo mwanangu, njoo, nakutamani uje hapa, hapa nimekutayarishia ungamo la pili. Lakini wewe umekuwa msenge na kuzoea pale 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 tu. Kila siku Kristo yuko analia, kwambia njoo huku mwanangu, hapa ndipo chumba chako cha sehemu ya pili kiko, na ninatamani ufike hapa ili uvae mavazi ya kiwango cha pili, ndiposa nikuoneshe vile mapepo ya kwenu itakutii. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mahali Yesu amekungoja. Day and night Christ is crying for you. Naye Roho wa Bwana anakuombea upate strength ya kutembea mpaka maeneo Kristo amekungoja. Hapo hiyo maeneo utapata mafasi ya phase ya pili, utapata hekima ya phase ya pili, utapata ufahamu wa phase ya pili, utapata uwezo wa kifedha wa phase ya pili, utapata mafasi ya phase ya pili, utapata neema. Hauwezi toka kwa wheelbarrow utembee na ndege. Ulipotoka kubebwa na wheelbarrow Kirinyaga, ulikuja ukapanda matatu, gari ikakuleta Nairobi. Ukifika Nairobi ukabebwa na lift, ndio upate knowledge ya kukaa kwa hewa. Kuipanda hivyo, mara hii ingine ni kwa ndege. Lakini watu wanataka watoke kuachilia wheelbarrow alafu waingie tu kwa ndege. Ni kweli hiyo baraka iko, lakini kuna maeneo unastahili kuingia ukigraduate, ukipata ufahamu mpaka ufike maeneo ya baraka zako Mungu alipokuweka wewe, na hapo ndiko ulikokuwa umetoka. And I want to appreciate you with my whole spirit indeed, nikiamini kwamba hata kama umetoka Kirinyaga, wewe sio wa Kirinyaga. Kuna mahali ulitoka before you land Kirinyaga.
Kuna mahali ulitoka before you land Kitui. Kuna mahali ulitoka before you land Nyandarua. Kuna mahali ulitoka before you land Kakamega. Before you land Vihiga, kuna mahali ulitoka. Before you land Kisii, kuna mahali ulitoka. Hapo mahali ulitoka ni kwa Mungu, na huko ndiko Mungu anatazamio kwamba utafikishwa na Roho na Yesu. Mungu ako huko amekungoja. Yeye ndiye aliachilia hiyo mbegu, na sasa ni kazi ya Kristo kukuokoa, kukusafisha, na ni kazi ya Roho kukusukuma hatua kwa hatua, ile hatua Kristo amekuwekea, until you go back there where you came from. Sio, pigie Yesu makofi. Ambia jirani, hivi unavyoniona sio vile nilikuja nikiwa. Nina madhara mengi ya koo za watu walioaminiwa mbegu yangu, na sasa ninapiga vita kurudi kule nilikotoka nikiwa na matunda. Haleluya! We need to understand how God is working. Maandiko inasema hivi, hili neno naweza kulirudia na nilirudie na nirudie, sababu ni neno liko na ufahamu mkubwa sana. And I thank Holy Spirit for the work he's doing in my life. Akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama huu, aliyemwaga mbegu juu ya nchi. 27 Ikawa akilala na kuondoka asubuhi na mchana, naye mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Alikuwa anatazama usiku na mchana. Hivyo ndivyo Kristo anakuangalia usiku na mchana. Na Kristo ni mwingi wa rehema. Anapokuja kutazama kuambia, "Come, come my daughter, come my brother," is even crying to ask you to allow your legs to move spiritually. Kuna mahali Mungu amekungoja, kuna mahali pameandaliwa pako, na utakapofika hapo, kanisa hili litasema na fulani amebarikiwa. Tulikuwa hapa na Beni tunaabudu, hakuwa na kazi, alikuwa ananiambia, "Niombee pastor nipate kibarua hii wiki." Bwana Yesu ainuliwe. Na alikuwa akihudhuria ibada za katikati ya wiki kila wakati, sababu hakuwa na kazi. Jina la Yesu ainuliwe. Lakini kuna mahali Yesu alikuwa amemwekea kazi. Aliposama kwa maombi, akakwea mpaka ile room akakutana na Yesu. Kutoka hapo akawa na company na akakuwa full employed. Haleluya. Sasa Beni, nataka kukuambia, ikiwa ulipofika hapo uliingia comfort zone, hapo sio penye Yesu alikuwa anakupeleka. Kuna sehemu ya pili, na lazima hiyo sehemu ya pili ina utukufu kuliko hii. Kwa hivyo usipote mshahara alafu useme nimefika. Haujafika. Kuna sehemu ya pili Kristo amekungoja. Kazi yako ni kumsikiza na kutii na kupiga vita ukiwa unamuelekea Kristo mahali aliko. Na utakapoingia kwa sehemu ya pili, Beni, tutajua na tutakiri. Ambia jirani, hapo uliko sio penye tu unastahili kuwa. Mwambie kuna mahali umengojewa. Wewe una kazi, kuna vita unastahili kupiga ya kiroho, ndio ufike mahali Kristo ameketi kwenye yako karumu, anakungojea. Kuna kazi. Hicho kitu hujapata kiko mbele yako. Angalia, anaamuka usiku na mchana kuangalia kama mavuno imefika, lakini inakomaa asivyoelewa vile inakomaa. Tunakomaa pasipo kufahamu vile tunakomaa kwa uwezo wa Roho wa Bwana. 28 inasema, maana nchi huzaa yenyewe kwanza jani, nasikia inatoa matawi kwanza, tena suke. Haleluya, inatoa ile mwithuka suke. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa hiyo ni Kiswahili, simseme hiyo mwithuka na Kiswahili. Haleluya, tuite suke. Haya, kisha ngano. Hapo ndio unaona mkulima ameanza kusmile smile kwa sababu mazao imeanza kuonekana. Haleluya, anaihesabia masiku. Unaona, Yesu anafurahia wakati ule unakubali. Haya, sehemu hiyo ingine pevu katika suke, ile kimira.
Si unaonanga mahindi ikianza kusaa kuna nywele siko pale juu? Ndio hiyo. Hizo nywele tunasijua kwamba wakati ule sitakauka, sikuwe brown ngumu na sianze kuwa black, basi inamaanisha ndani ndani kuna mulo. Kuna mulo. Naona vile mna smile because mnajua. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anakungoja ukomae na ameandaa mahali utaingia. Second phase. Haya, 29 inasema hivi: hata matunda yakiiva mara atapeleka mundu kwa kuwa mavuno yamefika. Hata matunda yakiisha kuiva atatuma mvunaji, kwa kuwa matunda ya tayari ili yakavunwe. Bwana Yesu ainuliwe. Nashukuru Mungu. Ukweli ni kwamba hatujafika kwa kufunwa, lakini ukweli ni kwamba hatuko chini ya ardhi, tumeshamea. Siupigie Yesu makofi. Nashukuru Yesu kwamba siko kwa matope, nimeshamea, nimeshaanza safari na Yesu, nimeshaanza kutembea na Kristo, siko mahali nilipokuwa. Tuendelee. Nasema hivi, nashukuru sina matunda, lakini siko kwa changalawe, siko kwa udongo, niko hapo katikati sehemu. Na ya pili, nashukuru sababu namuona Yesu in the second level of my life, na ananiambia come my daughter, come my son, come to me and I'm ready nipige vita kufika hapo. Ndio sababu hata kama mimi ni mwanadamu na mwanaume anayetaka mahusiano ya kimwili, nimetosheka na mke wangu na ninapiga vita, sababu najua nikiingia kwa mipango hii safari itakatika. Hata kama napenda pesa, nimejizuia kuiba kwa msaada wa Roho wa Bwana, sababu kuna mahali Yesu amenikota. Napiga vita niingie, nina maeneo nahitaji kuingia ili nifike maeneo ya kwangu. Nimejinyima kwa uwezo wa Roho wa Bwana kujumuika na hii mambo ya uongo ya kujizuia safarini mwangu ili nifike mahali nahitajika. Sina pesa, lakini nimechukua kadi ya kujengea nyumba 50,000. Nikiwa na imani ninaweza kumjengea, kwa sababu hiyo itanipeleka sehemu ya pili ya mapato ya kifedha. Nina grow kifedha, nina grow kiroho, nina grow kimo na ninaenda mbinguni. Hey! Pigia Yesu makofi. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hey! Hallelujah. Akasema tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tuitie katika mfano gani? That one. Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilikuwa katika nchi, lakini ikiisha kupandwa ukua ikawa kubwa kuliko mti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. This is what God expecting. Ni kweli ulianza mwanzo mdogo sana. Ni kweli kuna challenge nyingi sana. Kwenu watu hawakuwa hata wanajenga nyumba za mabati. Kwenu watu hawakuwa hata wananunua wheelbarrow, wacha gari. Lakini Mungu mahali anakuelekeza ni mahali mpaka physical utakuwa na Range Rover, spiritual utakuwa unaokoa uhai. Who could you think in an environment where I grown up, I could become somebody who can save somebody's life? Who could think? Who could dream? Bwana Yesu ainuliwe. Nakumbuka watu wenye mashuhuri wakihesabiwa sikuwa naonekana. Na ningejaribu nitokee hivi na ninaenda kwa choo, nilikuwa naambiwa kaa chini. Unatangatanga hapa watu mashuhuri wakichaguliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu sikuwa na sura, Sikuwa na qualification, lakini Christ Jesus when appeared in my life, Yesu Kristo alipoingia katika maisha yangu amesababisha kuwe na qualities mpaka nikaingia ndege, nikakalia kiti cha ndege, nikapaa juu, sababu I qualify but in Christ Jesus, not in the other way. Hallelujah. Mimi ni tajiri katika Kristo Yesu. Mimi ni mkuu katika Kristo Yesu. Without Jesus najua umenishinda, lakini katika Yesu nakuambia mimi ni mkubwa katika Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. So kila mwanadamu anayemwamini Kristo, kuna sehemu Kristo amemgoja, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano, sehemu ya sita na sehemu ya saba. Kila mwanadamu kiroho ana sehemu saba za kutembea, na ndio sababu Mungu maisha ya kimwili akapeana miaka 70. Baada ya miaka 10 una sehemu nyingine unastahili kuwa umeshaingia ya kiroho. Oh my God, naongeaje? Sio tu unafikisha miaka 70 kwa kimo, lakini kiroho uko miaka 10. Unapata mzee ndio huyu mzee mzima, mama mzima na marinda na mbue, lakini sitasema. Mimi najua unawajua. Unawajua. Sababu spiritually kiumbaji cha Mungu haja grow, lakini kiumbaji cha dunia amegrow, ameseeka. Tamani kukomaa kiumbaji cha kiungu, na utaona mali ya dunia ikiaminiwa mikononi mwako kabla hujafika sehemu ya saba. Na kila mwanadamu ana sehemu saba za kuishi. Nashukuru Mungu kwa wale wameokoka vijana kama akina Mwangi, akina John, wana sehemu kubwa sana na akina Kachanja ya kutajirika physically na spiritually kutuliko. Mimi niliokoka mwaka 24. Sasa niko mwaka 50 na inahisi kana kwamba kuna sehemu ambayo nilipoteza kwa miaka ile nilikaa kwa shetani. Nashukuru Mungu kwa vijana wanaookoka, sababu ikiwa watashika Mungu kabisa na watapiga vita vizuri ndani ya Mungu kiroho, ukifika umri fulani watakuwa watu wa kutegemewa vikubwa, watakuwa watu wa kutegemewa na jamii, watakuwa watu wa kutegemewa na taifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu hawajakubali kukomaa kwa kiroho, na ndio sababu tuko na wahubiri ambao walianza kuhubiri miaka ya 70 na hawajulikani Kenya, because even the taifa iwahitaji, the nation, na ndio sababu hata wameretire, wameenda nyumbani. Unafikiri ni wahubiri wangapi wamehudumia Kenya hii na wameretire na hatuwajui? Lakini William Kimani just the other day na anajulikana Kenya. JB Masinde just the other day na anajulikana Kenya. Aya, ninaongea ni kama napigia watu kambini, siko huko, na wafunza ndiposa mpate kiu cha kupambana na Mungu. Just the other day James Ng'ang'a aliokoka gerezani na anajulikana Kenya. Lakini how many men of God have been serving this country? Na hata ukienda kijiji chao waliretire, hawajulikani kwamba walikuwa watumishi. Because spiritually there were no fruits. Spiritually there were no fruits. Kadri naomba utusomee. Nafikiri ni Yohana. Mzaavyo matunda, angalia hapo mhubiri, mzaavyo matunda mengi muombavyo nami nitawajibu. Yohana ngapi? Ni 15 ama 14? 16. 15, 16. Nafikiri 15, 16. Somee. Lazima ukubali kuwa na matunda. Hatutaki mhubiri, tunataka mtu wa Mungu aliye na matunda. Sababu tukienda chini yake tutapata cha kukula. Na sisi tutaanza kugrow, tutakuwa na marungo ya kiroho. Aha. Ha? John 15:16, si ndio nimekuambia?
Si ninyi Mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Sio watu wote wanaweza tuombea. Kuna wengine hawana matunda. They can ask, they can pray, but there is no answer because the answer comes from the fruits you carry on your back. Hallelujah. Majibu yanatokana na matunda ambayo yako begani zako. Kikapu chako cha nyuma Yesu amekijaza. You can ask for something for somebody and you can change somebody's life. Desire to grow. My people, desire to grow. Desire to know God. Tamani kukomaa, tamani kujua Mungu, tamani kukaribia Mungu, tamani kuomba, tamani kusikia neno, tamani kutolea Mungu zaka, zaka ambazo sio za madharau, zaka za heshima. Fanya ibada yako kuwa gangari mbele za Mungu. Grow to the next phase. Kuna sehemu ya pili umegojewa. You cannot just be there serving God and doing whatever you are doing and you remain there. No, there is a second place where Jesus is calling you. Come my daughter, come my son. Jina la Bwana liinuliwe. Na lazima kama Wakristo kila mmoja akubali kwenda hiyo sehemu, sababu hiyo sehemu utakapofika tutakuona vingine. Tutakuona vingine. Utakuwa na matunda, utakuwa mtu amebadilishiwa maisha, utakuwa mtu ameinuliwa, utakuwa mtu anaweza nena na kitu itendeke. Lakini Wakristo leo wanakuja katika nyumba ya Bwana sababu wanataka mali ya Mungu, lakini hawataki Mungu. Ni huzuni mkubwa. Tumeona uhaini mkubwa sana unaoitwa ndoa, ambazo ni za watu wanataka kile kijana ako nacho, lakini hawataki kijana. Na hivi ndivyo kanisa la Mungu liko sasa hivi. Watu wengi wanakuja kanisani wanataka vitu vya Mungu, lakini hawana bajeti na Mungu, hawana haja na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Ilihali Kristo ako mahali amekuandalia, anakuita, anakuexpect ufike hapo, na anakutamani sana, sababu ukimruhusu atakurembesha, atakubadilisha, atakuvalisha, utakuwa mtu wa kutegemewa hata na jamii. Jina la Yesu liinuliwe. Na kwa hivyo kila mmoja atamani. Simama mahali uliko. Inua mikono yako na useme Bwana Yesu.